Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the
Mimi nataka tuzungumzie swala la Esma. Kuna nini tena kwenye ndoa yake?
Kwa Esma hakuna kitu chochote. Niseme ni mambo tu ya ndoa. Kwenye ndoa vikombe kugongana ni kawaida sana. Yani it means kwamba labda kwa sababu jambo limemkuta ni Petit na jambo limemkuta kwa sababu ni Esma na Jembe, na ndio maana limekuwa kubwa kwa sababu watu wanataka kujua vitu kama vile pale. Hata ukimuuliza sasa hivi Petit kuna nini kinaendelea, Petit atakwambia mimi sijui chochote, maskini ya Mungu.
Haelewi chochote. Ndio, nimeona kafanya interview na Maimani.
Umeona?
Akasema hajui.
Mimi sijui chochote. Naona tu ghafla nilikuwa kwenye kampeni, naona kinachoendelea. Ukimuuliza Esma anakwambia mimi sijui. Umeona? Kwa hiyo mimi naichukulia kwa sababu mwisho wa siku juzi tu hapa, mwisho juzi tu wamekuja wameenda kupatanishwa na watu. Sasa hivi mtoto gari inamchukua yule Taraji anaenda kwa baba yake, anawasiliana vizuri na yule Dodo anapiga simu kwa Esma. Sasa ndio nimeshangaa, mbona kulikuwa kuna amani, hizi chokochoko zimetokea wapi?
Mbona ghafla?
Umenielewa vizuri? So kama kuna kitu kingine, kwa sababu jambo limetokea jana na sijaonana na Esma, niko busy busy hapa, umenikuta location na shoot.
Amesharudi kwanza.
Yupo hapa amesharudi. Na nilipo busy na shoot, nitaenda kwa Esma. Naomba nitafute siku ya Jumapili au Jumatatu. Alafu ndo nitakupa mkanda kamili. Kama amegombana, mimi sijui, mimi siwezi kuficha.
Ndio.
Nitawaambia yote. Sijaonana na Esma na sijaongea naye kwenye simu.
Lakini unajua hatujaona kupostiana muda mrefu Esma na Jembe.
Nani? Esma, mama, mbona angalia, ngoja kuonyesha.
Nimeangalia posti ya Jembe mara mwisho kupostiana ilikuwa Septemba kama 8 au 9.
Postiana wale unajua wale.
Aliposti ilikuwa birthday.
No, licha hata kupostiana wale unajua mwisho juzi hawajapo. Yaani wale sasa hivi level ya kupostiana ishapita. Wanapostiana TikTok. Pita tena kwenye akaunti ya naniliu ya Jembe, alafu pita kwenye akaunti ya Snapchat ya Esma. Wanapostiana sana huko.
Mapenzi yao sasa hivi yamehamia huko.
Washakuwa watu wazima tena.
Huku Instagram.
Ndio hiko nilichokuwa nakwambia sasa hivi mapenzi sio kupostiana. Sina huyu hapa. Si huyu Esma. Mara mwisho ilikuwa nini? Love is nini sijui kitu gani Agosti 25.
Agosti 25.
Esma Vikopa.
Ilikuwa mwezi wa 8 hiyo.
Hii posti ya Jembe alienda Crown FM kufanya interview juzi. Ilikuwa 2 days.
Zago.
Esma si huyu hapa chini.
Ndio, bibi wake mimi.
Akajibu baby wake mimi hapo na vikopa kopa. Kwa hiyo yani sasa hivi kuna stage inafika kupostiana tena sio big issue.
Okay.
Unaona ya nini? Tupostiana kwenye vitu vya maana. Tusapotiane biashara na vitu kama kadha wa kadha. Kwa hiyo labda kuna biashara ambayo inakuja, wametumia upepo wa Esma katoka safari juzi. Mizigo labda imeingia. Kwa hiyo wametumia upepo wa Baba Taraji, upepo wa ndoa, yote yanawezekana.
Ndoa,
Sasa hivi biashara ngumu, strategies zinaitwa Wafaransa wanaita strategy.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda ni strategy ya biashara. Kwa hiyo tusubiri tuone, wewe nitafute Jumapili.
Hapo tutajua kipi kingine.
Nitakupa mrejesho.
Sawa sawa. Tukimalizia na hili hapa. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamekuwa katika sintofahamu ni ishu ya Zamaradi na Salehe. Baada ya Salehe kusema anamdai Zamaradi na mshahara wa miezi kama miwili au mitatu minne kama sikosei. Kama nimesahau mtanikumbusha vizuri. Nini hasa unazungumzia kwenye hili kwa jinsi unavyomuona Zamaradi, rumors zilizokuwepo, mawe yanayopigwa Zamaradi kila siku, una lipi la kuongea?
Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Unajua sisi vijana sasa hivi tunajitafuta. Wote tunatafuta riziki na kila mtu anatafuta riziki kwa njia yake. Hakuna binadamu ambaye aliyekamilika. Wote tuna mapungufu yetu na kila mtu ana mapungufu yake kwa njia yake. Zamaradi bosi tajiri ana mapungufu yake. Swalehe Mungu kampa kipawa cha utangazaji naye ana mapungufu yake makubwa. Umeelewa vizuri? Inavyosemekanika ambacho story ambazo ziko mtaani mpaka Zamaradi kukasirika. Zamaradi alikuwa anaambiwa na wambea, labda watu wengi hawafahamu. Inasemekana kwamba Salehe anatoa vitu vya, alikuwa akisikia hivi Zamaradi alimgeuza Salehe, kuna Salehe, kuna Abduli yule wa Kombolela, aliwageuza kama dogo zake. Unajua kuna ile friend akifika ofisini anataka dogo zake waone, wakae chini wapige story na vitu kama kadha. Kwa katika kupiga story labda Zamaradi kapiga story nyingi, inavyosemekana Salehe anatoa vitu anampelekea Mange. Yaani ukiona Mange kamposti Zamaradi basi ujue Salehe vitu vingi sana ndo anatoa, anaenda kula anavuta mpunga hivyo inavyosemekana. Umeona kwa fununu za wambea nilivyozisikia. Sasa kile kilikuwa kinamchukiza, kila akija kuambiwa Zamaradi unajua mpaka apate evidence. Anakataa, anakataa, anakataa. Sasa labda akashapata evidence na ndio maana alimpunguza kazini.
Umeelewa vizuri? Akapunguza kazini, akamwambia mimi sikutaki na vitu kadha kadha. Salehe kapunguza kazini muda mrefu sana. Watu wameweza kujua sasa hivi, labda nyinyi online ndio mnajua.
Sisi tunajua muda sana.
Ehe, muda mrefu sana. Sababu kubwa inavyosemekana kwamba Salehe ndio anatoa vitu vya Zamaradi anampelekea Mange. Umeona? Sema Zamaradi sio muongeaji na ndio maana uvisikiki popote. Umeona? Na Zamaradi umeona kama alisema kwamba nitaongea mengi. Na moja ya vitu ambavyo unaweza kukuamini, kuna sehemu kuna mtu unajua Salehe wanaomzunguka wengi masnitch. Salehe ana kipaji kikubwa sana ya kuanzilisha kitu na kikawa. Kwa hiyo ile itamsumbua. Mimi ni mshauri kama ni kweli au ni uongo, ni mshauri ndugu yangu. Swaleh ni ndugu yangu. Ni mshauri kitu kimoja. Akikaa kuongea, angalie maneno ya kuongea na watu ambao wanamzunguka. Asiwazungumzie watu kwa sababu mpaka sasa hivi ana CV ambayo sio nzuri kwa upande wake yeye, inamtafuna kwamba alipotoka kwa Bona aliondoka si kwa nia, kwa wema.
Aliondoka sio kwa wema, ugomvi ulikuwa mkubwa yeye na Bona.
Kwa Zamaradi pia tena kaondoka si kwa wema. Kwa hiyo hata hizi taasisi ambazo anataka kufanya nazo kazi watu watamuogopa kwamba huyu akiondoka hapa ataenda kusema vitu vyangu sehemu fulani. Umeelewa vizuri point yangu eh? Kwa hiyo hii ajichunguze, ajitafakari yeye. Hata kama umuona na mapungufu, bosi ana mapungufu, hakuna aliyekamilika. We sepa kimya kimya, wewe linda ile brand yako wewe, nenda kaanzishe cha kwako wewe. Ukiulizwa unasema tu bwana, nimeamua kwenda kujikuza mwenyewe sasa, washanitengeneza. Wewe unadhani hao wanaosema bwana nimekuja kujikuza, mimi bosi wangu niko na fresh, anamsifia bosi.
Unahisi hawagombani?
Hawana vitu rohoni. Wale wana vitu rohoni, lakini wanaona nikianza kulopoka itaniharibia, kwa sababu mabosi wote tabia zao zinafanana na wanaambizana.
Zinafanana, ndio.
Leo sawa, sasa leo utasema basi sawa, mimi sijaenda Clown, sijaenda Wasafi, sijaenda sijui Magic FM, sijaenda ITV. Sawa, umeanzisha cha kwako, unapata sapoti kutoka wapi?
Lazima upate sapoti za watu.
Hao hao.
Utatamani siku kwenda kwa nyumbani kwa Zamaradi ili na utembelee upaone.
Unaona? Unaelewa? Hapo nazungumzia labda Zamaradi sana mapungufu, lakini ungekaa kimya.
Yangeisha.
Siku kasikia Zamaradi kuna dili, watu wanakuhitaji wewe.
Hawezi kukwambia.
Anakwambia lazima kumenyie.
Lazima kumenyea.
Mtoto ana adabu, atamwaga CV zake, ana adabu, ana nini, ana nini, ana nini. Hizi riski inazunguka. Tuwe na hiki hapa, tuwe na kaba. Hivi mimi kolomeo mimi ninalo kweli?
Juma wewe subiri kwanza, wewe kaba unalo.
Sijui.
Juma unalo.
Limetokomea. Limetokomea.
Juma hilo huna kakaangu.
Sina, limeondoka, nimejichunguza.
Na hujawahi kuwa nalo.
Nimejichunguza, nimeona kama lipo ndani sana.
Huna kabisa.
Na sina.
Sawa, twende kwa ndugu zako. Huku tuna Feti Kitasa, alafu tuna Mariam Chozi. Nataka umwage ubuyu wote maana Mariam Chozi ka
Sasa ule umbea ulivyokuwa, umbea wa Maria wa Sochozi,
Fatuma, sio Mariam Chozi, anaitwa Mariam Uswazi.
Mariamu Uswazi. Mariamu Uswazi kaingizwa kwenye ile beef. Umeona, alikuwa anachati na Babluki. Yaani ugomvi wao mimi niliupata usiku wa jana. Lakini sasa sijajua chanzo cha ugomvi wao ni nini. Fatuma nilivyoongea naye, yeye anasema kwamba yeye mpenzi wake Daddy Vivi, Daddy V anaitwa DJ Daddy.
Yule dancer. DJ.
Aliamua yeye kwamba hawataki wale wajomba Malesh.
Okay.
Kwamba sitaki watu gani au nao mimi star. Unaona vitu vile mimi sipendi, hebu badilika kabisa, badilisha lifestyle yako. Fatuma kweli kutokana na sio mpenzi wako lazima umsikilize, akabadilisha lifestyle, akapunguza kwenda mashughuli, kutunzana, yani ule uswahili kama alikuwa anataka kuupiga mkono ili amfurahishe mpenzi wake.
Na huo ndio wema. Kutoa.
Sasa wale hakupendezwa nao, ndio maana wakawa watengeneza chuki kwa yule bwana. Umeona, ndio chuki zikaanzia hapo. Maneno maneno. Lakini na wale leo ukiwafuata ukauliza kwamba Fatuma akilewa hana adabu, anatutukana, anatukania wazazi wetu kwa sababu ana pesa na vitu kama hivyo, tumeamua tumpunguze. Kwa hiyo hakuna, kila mtu alizungumza ukweli.
Alizungumza sahihi hapo. Kila mtu anazungumza la kwake.
Hapa wakushauri, nikiongea nitazungumza uongo kwa sababu mambo yao kutunzana, mimi sio mtokaji wa usiku.
Ndio.
Hapa mtafute Babluki na Mariamu Uswazi. Wale
Mariam Swazi anakubali basi, Mariam Swazi hajificha.
yule apendagi mambo ya interview, apendagi mambo ya interview kabisa kabisa kabisa.
Apendagi mambo ya interview yule. Yeye akiamua anaenda TikTok anayamwaga, akimaliza yameishia hapo.
Hata ukimpigia simu kamaliza na kunywa zake Solite, maisha yanaendelea.
Sawa sawa. Lakini kaongea mengi, anamwambia wewe una roho mbaya.
Anamjua, labda wanajuana kwa sababu
Ulikuwa unasema mimi nina roho mbaya, wewe ndio una roho mbaya, tena una roho mbaya haswa kwa sababu ulikuwa na watu kibao, alafu watu wote wamekukimbia, umebaki peke yako.
unajua katika maisha kukimbiwa na watu kuna njia mbili.
Fatuma inaweza ikamsaidia yeye kumjenga kukimbiwa na watu. Labda wale watu waliomzunguka wanaweza kawa sio watu sahihi kwako. Walikuwa wanakupotosha baada ya kukujenga. Umeelewa eh? Pia hao watu wanaweza pia wakawa ndio msaada wako mkubwa kwako. Mkubwa sana. Vitendo vyako ndio vikawa vimewachosha. Kwa hiyo kuna option mbili. Inaweza ikawa right kwake, inaweza ikawa wrong kwake. Umeelewa? Kwa hiyo hapo ni yeye mwenyewe muhusika kujitafakari. Kukimbiwa na watu sio kwamba ni huzuni. Kukimbiwa na watu inaweza kawa kombe kwako wewe, Mungu akushusha mzigo.
Mzigo kautoa faida nyingi.
Kuna neema nyingi mbele ilikuwa zinazibwa na hao watu. Watu wanaweza kukuzunguka ndio wakawa maadui wako wakubwa, wao wanakuloga, wanakuzibia riziki, wanakufungia vitu vyako. Sio kila unayemuona unamkumbatia katika hii dunia. Hao hao wanaweza kwenye shida zako wanalia na wewe, huzuni na wewe, wanahangaika na wewe, unapoanguka wanakushika mkono wanakuinua. Kwa hiyo watu hao wana msaada pia wana uhatari.
Wanakuvuruga hao hatari.
Wao wanaweza kukuvuruga. Kwa hiyo kuzungukwa na watu, yeye mwenyewe ndio Feti anajua walikuwa sahihi kwangu ama si sahihi kwangu. Labda kupitia yule bwana wake na Feti ndo sasa hivi labda ndo tukaona akaona mafanikio yako. Labda alikuwa kutumia wale watu walikuwa wanamtumia kula mapombe, mama akikaa, mara alipie kodi, mara alikuwa anahudumia, mara afanya hivi, asafiri nao, hela zinapotea.
Na alikuwa anawahudumia.
Kwa hiyo kuondoka kwa mtu kunaweza pia kukujenga wewe, kufanya maisha yako akawa amenyooka, usisononeke.
Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa pengine Feti Kitasa angekuwa bado yupo, angekuwa yuko na Chioma, angekuwa yuko mbali zaidi.
Ndio
Unajua Chioma sio mtu wa watu wengi.
maana nakwambia
Chioma ni mtu wa ndani, shughulini shughulini ndani, sio mtu wa vitu vingi.
hivi, siri ya mtungi ajuae kata.
Ajuae.
Kwa hiyo mpaka Chioma naye alitengwa na dunia nzima. Wale mashoga zake wote walimchenga Chioma wote, mpaka leo Chioma watu yupo mwenyewe.
Bado kusikia na madeni,
Madeni si kitu gani, maneno aliongeleka, wakaweka kikundi, wakatafuta mpaka midole wakamtia misingi, maneno chungu mzima.
tajiri gani, tajiri gani kibao. Wana dhambi wale nao.
Sasa hivi
Yuko peke yake.
yuko peke yake, lakini kujumba linafanya nini?
Inaendelea.
Linaboromoka huku kwao. Wao wao wenyewe walomtenga ndio wao wao wanakuja kupala, wanapasuka waibu wenyewe na warudia. Kwa hiyo karma ndo kila kitu. Alafu ndio maana rudia pale pale, usiogope kutengwa na watu ambao hawana faida katika maisha yako. Usiogope kutengwa na watu waliokuzunguka, pengine hao ndo maadui zako walikuwa wanakuchelewesha wewe kupiga hatua. Kwa hiyo katika maisha ukiona mtu hafai, mpunguze, usimng'ang'anie, mtoe. Sio mamako mzazi yule. Unamng'ang'ania wa nini?
Ya nini ujipe stress?
Si wa kukusaidia la kheri, si wa kukusaidia la shari. Kwenye matatizo akukimbilii. Yaani wewe mkimbilie, yeye usimkimbilie. Huyo mkimbize.
Achana naye. Asikuumize kichwa.
Wa nini?
Sawa bwana. Kajuma, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Mimi nawapenda sana. Tuendelee kusutwa tu.
Twende?
Kusutwa.
Mimi sipo. Sisi tu peke yako.
Tusutwe tu. Sasa ukishajitombea maana yake nini? Usutwe.
Sawa bwana.
Haya.